Yanga wana msaada mkubwa kwa hiki ambacho kimetokea kwa Simba.
Yanga
Yanga wana msaada mkubwa Simba kufikia hapa.
kwa namna gani Lugano hizo?
Inawezekana watu wakabisha, hasa mashabiki wa Simba watasema Yanga hawana msaada. Utakuwa unakumbuka kabla ya mchezo mimi kuna mtu nilimwambia acha upumbavu. Unakumbuka?
Nakumbuka Zimbwe Junior captain.
Ni nani? Asante. Kwa sababu mimi sijakwambia tuliongea nini na unakumbuka.
Nakumbuka.
Kitu gani alichokifanya Zimbwe pale pale uwanjani?
Jana nilikakumbuka nilikuwa tunaangalia ile mechi.
Ulikumbuka nini?
Anasema Lugano yamemfikia. Kaenda kuforce ilitokea ni penalty nakumbuka. Akaambia twende kwa VAR kwanza. Si ndio hicho?
Ehe. Wakati mechi zilizopita yeye anakuwa hafanyi hivyo.
Alikuwa fanyi hivyo.
Mimi nilikwambia watu wafahamu tunayozungumza haya yana faida kwa watu, kukukosoa na kukuambia ukweli. Neno mpumbavu limeenda kuisaidia Simba kufika hapo ilipofika. Ngoma kaibuka bwana. Ngoma tumeenda sasa fainali sijui nini, Simba ndo timu kubwa kwa hapa Tanzania, Simba ndo kila kitu. Yani unajua unaanza kuona kwamba ndani ya mioyo ya wachezaji wa Simba kuna kitu ambacho kilikuwa kimekaa kwenye matamanio ya kuwajibu Yanga kwamba sisi ni wakubwa. Sasa yale ndo tunasema ukimsifia mtu anaye mbio, anayekukimbiza msifie. Simba ana mbio, kafika fainali. Msifie Yanga ambaye alikuwa na kuzodoa ili ufikie pale.
Kocha
Mimi kikweli wa Simba kwanza mimi ndo nampongeza. Namba moja kwanza, Fadlu Davids.
Fadlu Davids.
Plani yake imefanya kazi kubwa sana. Kwanza plani ambayo alitumia Rama psychological kwa wachezaji.
Wachezaji.
Wampelekea zawadi. Mashabiki wa Simba wampelekee zawadi Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe. Yaani licha ya kwamba mashabiki wote, wachezaji wote wanahitaji kupewa zawadi, lakini Mohamed Hussein Tshabalala au Zimbwe anastahili kupewa zawadi na mashabiki wa Simba special kabisa kama captain ambaye kaonyesha mchango wa timu hiyo kwenda hatua ya finali. Utakuwa unakumbuka kabla ya mchezo mimi kuna mtu nilimwambia acha upumbavu. Unakumbuka?
Nakumbuka Zimbwe Junior captain.
Ni nani? Asante. Kwa sababu mimi sijakwambia tuliongea nini na unakumbuka.
Nakumbuka.
Kitu gani alichokifanya Zimbwe pale pale uwanjani?
Jana nilikakumbuka nilikuwa tunaangalia ile mechi.
Ulikumbuka nini?
Anasema Lugano yamemfikia. Kaenda kuforce ilitokea ni penalty nakumbuka. Akaambia twende kwa VAR kwanza. Si ndio hicho?
Ehe. Wakati mechi zilizopita yeye anakuwa hafanyi hivyo.
Alikuwa fanyi hivyo. Hai bana, kama kawa mtazamaji na mfuatiliaji wa Galaxy Media, mbele yako ni mchambuzi wa masuala ya kabumbu, mzee wa Black and White, Lugano Israel. Leo tunakwenda kuyapitia yale ya kimichezo. Jana kulikuwa kuna mchezo mkubwa bwana, ambapo taifa lilisimama tukiutizama mchezo huo. Mimi nilikuwa pale Zakhem nikitizama mchezo wa Simba kwenye ile big screen na mashabiki mbalimbali wa wekundu wa Simba. Mnyama amevuka hatua inayofuata Lugano.
Ya, mnyama kavuka.
Sio kitu kinachoshangaza.
Mnyama alianza kuvuka kabla ya hapa alipofikia. Unajua Simba ni timu ambayo msimu huu ilisajili wachezaji ya takribani 14 wapya. Si kama naelewa? Wachezaji 14 wapya.
Wapi?
Kwa maana yake zaidi ya wachezaji 10 wapya ambao wameingia kwenye kikosi cha kwanza.
Kwanza
Umenielewa? Wenyeji pa unamkuta Kapombe na Shabalala.
Shabalala kidogo unamkuta katikati pale Ngoma
Na nani? Ngoma. Watu kwa wachezaji kama watatu wanabakia. Kwa asilimia kubwa ya wachezaji wa Simba wote ni wageni.
wageni.
Unaweza kuna mtu ambaye ukisema bahati, sawa? Mtu unaweza kumuelewa akisema Simba alikuwa na bahati. Haiwezekani wakati unatengeneza kikosi chako wakati huo huo ukaenda kufanya vizuri. Umeelewa? Hata ukimfuatilia kocha Fadlu Davids anachokizungumza, anakwambia mara zote anakuwa tunaitengeneza timu. Kuitengeneza timu maana yake ni kwamba unataka kuangalia nani anaweza kafanya, majaribio yako ni mengi, yani kutesti hivi na hivi. Kwa hiyo hata kama timu ikifanya makosa una sababu ya kusema tulikuwa tunatengeneza timu. Unatengeneza mfumo, unatengeneza spirit, unatengeneza confidence, unatengeneza experience. Maana yake wachezaji wengi walikuwa hawana hivyo vitu. Ukiangalia mtu anakuambia mtu alikuwa anakuofa hivyo vitu alikuwa ni Kapombe, Shabalala, Ngoma. Sawa, watu ambao wamekaa sana kwenye hizo mechi. Ukiangalia hata kina Kagoma ndio mechi hizi kubwa anacheza Simba za kimataifa. Kina Aua, Ateba of course huko alikotoka, lakini hakuwa mtu ambaye unaweza kusema anaweza kukupa kwa sababu uzoefu kafanya mambo makubwa, hakuna. Kwa hiyo Simba kwanza, watu waanze kuangalia tunapoizungumzia Simba hapa, tuanze kuangalia kitu kinaitwa bahati. Kwenye mpira wa miguu pia kuna bahati. Bahati ya kwanza Simba walipokutana na Al Ahli Tripoli, mchezo wa kwanza, kama watu watafuatilia trip nani kwa maana ya Al Tripoli, wakiangalia interview ambayo mimi nishawahi kuzifanya, ni washawahi kuambia Simba wakivuka hapa
Mechi ya kwanza dhidi ya Tripoli.
Kote huko.
Huko mbele hakuna shida, wanaweza akachukua hata fainali. Kumbuka Simba walikuwa wanazungumzia hayo hata kabla mambo yote sijui nini, tunataka twende fainali kwa sababu Yanga ishawahi kufika fainali na vitu kama hivyo. Lakini nikasema kama watavuka kwenye kikwazo ambacho nakiona kwa Al Tripoli, basi Simba inawezekana wakaenda kufika hatua kubwa zaidi, hata kuingia kwenye fainali. Kikubwa ni hicho ambacho kimefanyika. Watu warudi kwenye nani?
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba Simba mechi yake kubwa ambayo ndio ilibidi imuondoshe kabisa kwenye mashindano ni ile ya kwanza dhidi ya Tripoli.
Al Tripoli ndo mchezo wao wa kwanza kimataifa. Wachezaji wengi ni wageni, kocha ni mgeni, si unanielewa? Yaani kila kitu ilikuwa ni Simba anaingia uwanjani kwenda kushangaa. Yaani kila mmoja anashangaa, anamshangaa mwenzie, kumbe unaweza kucheza, wewe mna makosa hapa. Hata kama angetolewa katika ule mchezo, pengine hakuna mtu ambaye angewalaumu Simba, kwa sababu kulikuwa na hoja kwamba Simba walikuwa na kikosi ambacho kina wachezaji wapya, kina kocha mpya.
Wapya. Siwe
Ndio ulikuwa unategemea kuziona falsafa mpya za nani? Za kocha. Kwa hiyo Simba unaanza kuwasifia kuanzia katika mechi ya kwanza ya Al Tripoli ambao walicheza kwanza ugenini kama unakumbuka. Ule mchezo wa ugenini ulitupa sura ngumu ya mchezo wa nyumbani, kwa sababu Al Ahly Tripoli wanatoka kule walikuwa na advantage ya kama atatumia uwanja wa Mkapa vizuri, kama nitakuwa na kumbukumbu vizuri na unakumbuka vizuri, hawakufungana, si ndio? Kama Simba haikupata goli kule, manake Al Ahly Tripoli kuja kutumia uwanja wa Mkapa walikuwa na advantage ya kufanya nini?
kufanya
Ya, wakifunga goli tayari wana advantage ya goli la ugenini.
goli la ugenini.
Umeelewa? Kwa hiyo Simba kutokufunga kule liko tayari, Simba wale wanapata advantage.
Sawa,
Sasa ngoja nimalizie. Mchezo ambao ulikuja wa hapa Tanzania, dimba la Mkapa. Unakumbuka Simba kitu ambacho alienda kukifanya, hakuna mtu aliamini.
Edwin Balua aling'aa sana katika mechi.
Aling'ara sana, Kibu Dennis aling'ara sana. Vyote hivyo vilitengeneza sura, bahati ambayo ilitokea upande wa Simba.
Chasambi alifunga.
Si unanielewa? Simba ile bahati, mchezo wa kwanza ndio una determine kile ambacho amekuja kukipata sasa hivi, kwa sababu walikuwa na sababu zote za kutolewa na nao walikuwa na sababu zote za kujitetea, lakini waliweza kutoka pale. Na unapokuja sasa kwenye hatua za makundi, Rama, hatua za makundi unacheza kwenye akili tu. Una timu zako nne, si ndio? Kuna Constantine, Sfaxien, kuna nani, kuna wale kutoka Angola, anaitwa nani wale?
Constantine yes. Galaxy una
No, Angola ambao walikuwa kwenye kundi pamoja na Simba.
Simba.
Wanaitwa
Wasi mawasao.
anyway, tuzungumze kwenye kundi la Simba sasa. Kwa hiyo ukiangalia, ukiingia kwenye makundi utakuwa na mahesabu yako ambayo unaangalia huyu namweza, huyu nitacheza game hii. Yaani kwenye makundi kuna sehemu una sehemu hata ya kujipumzisha, kuangalia mwenzio nimepoteza hapa.
Wewe ndio Makwezi una nani?
De Marquis wanaitwa Bravo de Marquis.
Bravo.
Ilipotelea wapi?
I say.
Lakini ni kawaida kusahau baadhi ya vitu.
Yes, guys.
Kwa hiyo katika hilo kwenye makundi kuna kupa urahisi, kwa sababu unaweza ukacheza na game kwamba huyu nitacheza naye nyumbani, nitafanya hiki, inakupa hata nafasi ya kupiga mahesabu. Umeelewa? Kwa hiyo makundi kuchomoka pale ilikuwa ni rahisi kuliko kumcheza mchezo wa knockout.
Moja, yes.
Kwa hiyo game ambayo mpaka dakika hii tunazungumzia Simba ambayo imewafikisha hapa ni game ya Al Ahly Tripoli.
Sawa Lugano, tathmini yako katika mchezo wa jana. Binafsi nilikuwa naona Simba alikuwa anapumuliwa kweli kweli. Moto ulikuwa ni mkubwa. Wakati tunatizama mechi, ulikuwa unatizama vitu gani ambavyo Fadlu unasema hapa Fadlu akifanya hivi, unajua kuna ile namna ukitizama mpira unasema Fadlu akifanya hivi, nahitaji uvishie hivi sasa na Watanzania hivi sasa, kwamba wakati mchezo unaendelea, tathmini yako ilikuwa inakujia ya hali gani kama ungekuwa ndio kocha wa Simba?
Kila alichokifanya Fadlu Davids kilikuwa kiko sahihi kila mahali, moja kwa moja kilikuwa sahihi, kwa sababu mechi kama ile ukiruhusu kwamba nikae nitengeneze timu ya kuzuia tu, ina maana unakaribisha washambulie timu pinzani kushambulia sana ukiwa katika eneo lako.
Moja kwa moja.
Lakini ukicheza mchezo ambao uko open, sawa, of course kuna tekniki ambazo unawaambia wachezaji wako, pengine unamwambia Ngoma, wewe utakuwa juu, Kagoma atakuwa yuko chini, lakini usiwekeze nguvu sana juu, wekeza sana chini. Kwa hiyo ukiachia mpira usi follow up sana kuliko kukaba nafasi. Umeelewa? Hiyo ni technique ya mwalimu, anakupa tu majukumu kwamba huu mchezo unahitaji tupate matokeo. Tuna faida ya goli la nyumbani, si ndio? Ugenini tusipofunga kitu tunze huku. Kwa hiyo kufunga ni muhimu, lakini lazima cha kwanza ni kulinda kile tulichokuwa nacho. Kwa hiyo majukumu ya kwanza inaanzia sehemu ya ulinzi, pamoja na sehemu ya ushambuliaji kuanzia eneo la kiungo. Eneo la mshambuliaji wa mwisho kwa maana ya center forward, yeye anakuwa ni sehemu ya kuongeza pressure kwa mabeki wa ile timu ili wasiongeze namba ya kukushambulia.
Kwa mabeki wa
Kwa hiyo kuanzia kwa beki Hamza, Chamou Karaboue, ukija kwa upande wa kushoto Shabalala, Kapombe, wale walikuwa na kazi nzito sana kwa sababu akili ya Stellenbosch wao ilikuwa ni twende tukashambulie.
Shabalala,
Kwa hiyo unakuwa na timu ambayo inasema twende tukashambulie, lazima upande wako wa ulinzi uwe na akili timamu. Sehemu yako ya kiungo wa katikati lazima na akili timamu ya ukabaji. Yaani cha kwanza ambacho Simba itakiwa kukifanya kule ni ukabaji, ambacho kweli alikifanya. Ukiangalia jinsi ambavyo alikuwa anamtuma majukumu yake Ngoma na Kagoma, ilikuwa ni yani hawakai mbali juu ya kukaba eneo la ukabaji. Walitaka yani mpira wote wanaofika waufikie kwa uharaka.
uanze kwa wao ucheze, yes.
Interception zote ambazo wamezifanya walikuwa wanafanya hata wenyewe kwa kutumana, na mwalimu alikuwa anajua cha kufanya, lakini bado aliwashusha kina Kibu Dennis kwa sababu ya kufanya interception, lakini pia kwenda kuwadisturb beki ya timu pinzani.
Washambuliaji sasa na kupandisha juu
Beki ya upinzani. Unapofanya interception maanake umeenda kuzuia ile njia na mianya, lakini unapopata mpira unaenda kuwasumbua. Lengo ni kwamba wao wasiwe na akili muda mrefu wa kwenda kushambulia, wajue kwamba kuna mtu ambaye ni hatari, kuna Kibu Dennis, kuna Mpanzu, lakini kuna Ahoua na Mkwala.
ya kushambulia tu. Panzu
Wote wale walikuwa na hatia hofu kuto kuingiza namba kwenye eneo la Simba. Kwa hiyo mbinu ambayo aliweka kocha, mimi kwangu niliona ikiwa perfect sana. Ningemshangaa kama angeamua kwenda kukaa chini, low block ile, muda wote yuko chini, kwa sababu timu ambayo inataka kwenda kushambulia na ukisema njoo mnishambulie, ina maana unakaribisha kumchezea mpinzani kwenye faulo eneo la boksi, pengine kunawa kwa sababu mko wengi pale, mipira ikija juu inaweza kumgonga mtu penalty na vitu kama hivyo. Kwa hiyo aliamua mpira uwe open, lakini akae kwa discipline kubwa, kwa maana ile eneo la ulinzi kwanza iwe na akili timamu na uwezo wa kunusa zile hatari. Nimeona kuna mazingira ambayo Kibu Dennis na Mpanzu sawa waliwafanya wachezaji wa Stellenbosch wasiwe na hamu ya kwenda kuongeza namba ya kushambulia, kwa sababu umeona kama Kibu Dennis ilikuwa dakika ya 12 ile penalty ambayo ilionekana Simba angenufaika, ile ni Kibu Dennis mwenyewe kuonyesha kwamba sisi tunaweza kukaa na mpira tukakimbilia kwenye eneo la box. Uhatari ule uwezi kuwapa akili nafasi ya ulinzi waanze kuona hebu twende mbele kirahisi rahisi tu, alafu unamuona Kibu yuko huku, lazima ubakize watu watatu. Kwa hiyo kule unapunguza idadi ya watu kwenda kwenye eneo lako. Kwa mwalimu alifanya kitu kizuri. Na Mpanzu, kuna wakati Mpanzu akatoka, ni kipindi cha pili hicho tunazungumza, Mpanzu akamtoa, akamwingiza beki Chemalone akaingia, akaingia nani yule Mavambo, akaingia Debra.
Kemalone yes, Debra
Debra aliingia kwa sababu kubwa eneo la ulinzi, maanake aliongeza viungo akawa watatu, Kagoma, Ngoma na Fernandez.
tatu, Kagoma, Fernandez
Maanake hapo unarudisha viungo kabisa wa ukabaji wanakuwa wawili, mmoja ambaye anakuwa mkabaji lakini anakuwa na nafasi ya kwenda kuongeza mashambulizi pale timu inapohitaji kwenda kushambulia, ambaye ni Ngoma sasa.
wawili, ambaye ni Ngoma sasa,
Umeelewa? Kwa hiyo utaanza kuona jinsi ambavyo alianza kupiga mahesabu ya ushindi. Kocha wa Simba kwanza mimi ndo nampongeza. Namba moja kwanza, Fadlu Davids, plani yake imefanya kazi kubwa sana.
Fadlu Davids
Kwanza plani ambayo alitumia Rama psychological kwa wachezaji. Ukiwaambia tunaijenga timu, manake unafanya mashabiki wasikupe mzigo mkubwa.
wajiamini na hata confidence kwa wachezaji kusema kuna kitu tunakitengeneza.
Tunakitengeneza. Kwa hata mchezaji mwenyewe akimwambia anajua kabisa kuna kitu tunatengeneza, lakini itabidi tufanye. Kwa hiyo ile kauli tu ilikuwa na msaada mkubwa sana kwa Simba. Lakini wakati Simba anafanikiwa, kuna msemo unasema ukimwona mtu anakimbia sana, sawa, wala usimsifie tu anayekimbia sana, anayekukimbiza pia hebu angalie, mwambie bwana asante kwa kuwa umenikimbiza vizuri.
Lugano unamaanisha nini hapa?
Yanga wana msaada mkubwa kwa hiki ambacho kimetokea kwa Simba.
Yanga
Yanga wana msaada mkubwa Simba kufikia hapa.
kwa namna gani Lugano hizo?
Inawezekana watu wakabisha, hasa mashabiki wa Simba watasema Yanga hawana msaada. Ile Yanga kuwananga wakati wote Simba. Sisi tumefika fainali, tumevaa si nini medali, si nini.
Medali. Mara kuposti ile picha wanavalishwa medali na
Simba kile Simba kilikuwa kinawaumiza sana. Na Simba inawezekana kwanza umesikia alichokuwa amekiongea Ngoma.
Ngoma sijamsikia.
Ngoma alichokiongea kaongea kwa alishindwa tu kuzungumza Kiswahili kwa sababu tu ajue Kiswahili, lakini kumbe mambo yote ambayo tunazungumzaga huku watu wanayasikia.
Wachezaji
Ngoma kaibuka bwana. Ngoma tumeenda sasa finali sijui nini, Simba ndo timu kubwa kwa hapa Tanzania, Simba ndo kila kitu. Yani unajua unaanza kuona kwamba ndani ya mioyo ya wachezaji wa Simba kuna kitu ambacho kilikuwa kimekaa kwenye matamanio ya kuwajibu Yanga kwamba sisi ni wakubwa. Sasa yale ndo tunasema ukimsifia mtu anaye mbio, anayekukimbiza msifie. Simba ana mbio, kafika fainali. Msifie Yanga ambaye alikuwa na kuzodoa ili ufikie pale. Mimi kwa kweli niwapongeze Yanga kwa mafanikio ya Simba, kwa sababu kufanikiwa kwa Simba Yanga wana mchango mkubwa sana, wasibezwe. Ila sasa kuna vitu, baadhi ya vitu ambavyo tuvizungumze positive kabisa kwenye upande wa matokeo yaliyotokea.
kwenye upande gani, wa Yanga ama wa Simba? Jana.
Kuna mchezaji ambaye anaitwa man of the match, nishaye kuzungumza hapa, na kuna mchezaji anaitwa man of the event.
Event, yes.
Sawa, man of the event ni yule ambaye hawezi kuwa man of the match, lakini matukio mengi yanamezwa na yeye, yanazungumzwa na yeye, na yeye ndo kafanya kila kitu ambacho unakiona kimefanyika vile. Kama ni furaha, basi yeye ndo kasababisha furaha kubwa.
Jana nani alikuwa man of the event?
Utakuwa unakumbuka kabla ya mchezo, mimi kuna mtu nilimwambia acha upumbavu. Unakumbuka ni nani?
Nakumbuka Zimbwe Junior captain.
Asante, kwa sababu mimi sijakwambia tuliongea nini na unakumbuka kitu gani alichokifanya Zimbwe pale pale uwanjani.
Nakumbuka. Jana nilikakumbuka nilikuwa tunaangalia ile mechi.
Ulikumbuka nini?
Anasema Lugano yamemfikia. Kaenda kuforce ilitokea ni penalty nakumbuka. Akaambia twende kwa VAR kwanza. Si ndio hicho?
Wakati mechi zilizopita yeye anakuwa hafanyi hivyo.
Alikuwa afanye hivyo.
Mimi nilikwambia watu wafahamu tunayozungumza haya yana faida kwa watu, kukukosoa na kukuambia ukweli. Neno mpumbavu limeenda kuisaidia Simba kufika hapo ilipofika. Uwezo ukaamini Zimbwe ndio yule ambaye ulikuwa unamuona anasimamia mwalimu afu anashika nani refa, afu ameshika anaonyesha kitambaa cha captain, alafu akakomaa anataka kumwambia offside, offside, anamwambia offside, anamwambia nenda kaangalie.
Anasema kwamba mimi ndio mkubwa wa hii timu.
Mimi haya sikuyasema, niliyasema.
Umeyasema Lugano.
Na nikwambie nashukuru sana uongozi wa Simba. Unajua mtu kama unafanya kitu afu anaweza kukuonyesha saini yoyote. Nilikuambia kuna interview pia nilikuambia bana ile mechi tukazungumza. Viongozi wa Simba, kuna viongozi walinifuata mimi kwenye WhatsApp, wengine walinicheck kwenye simu, wengine DM. Kuna wengine ambao achana na mashabiki, viongozi. Leo ningekuwa na simu hapa ningekuonyesha. Nikawatumia, unakumbuka nilichokisema? Nimewaambia viongozi wa Simba, nawaambia mkumbuka nilichokisema kuhusu kapteni wetu?
Kuhusu kapteni wetu huyu.
Niliwaambia mpumbavu, kaukataa kuitwa mpumbavu, na alichokifanya pale ndio kilichokuwa kinatakiwa. Unafikiri Rama ile goli ilikuwa sio goli kama sio kulalamika kwa captain?
Wasingelalamike ingeitwa kati.
Ingekitoka kati.
Na watu wange
Mpaka walipoenda kulalamika Stellenbosch wenyewe, mpaka walivyoenda kulalamika. Sawa? Walipoenda kulalamika ndo penalty ikabadilishwa.
ikawa imeondolewa, lakini ilishafunikwa.
Maana yake nilichokuwa nakisema kuwa mjinga, si ndio? Kwanza kuwa mshamba, kuwa mjinga, kuwa mpumbavu ni kutaka mwenyewe, si ndio? Haviji kwa bahati mbaya. Upumbavu kishaona unakuja mara nyingi, si ndio? Yaani ujinga unakuja mara nyingi, kinachokuja kutokea ni upumbavu. Kwa hiyo Zimbwe aliukataa upumbavu, akasema mimi ni captain, nina sababu ya kukusogelea hata mita moja, na mikono yangu iko nyuma, na mimi nakuonyesha kwamba mimi ni captain.
Fanya kazi yangu.
Kuna nini? Nani ambaye atashindwa kumpongeza Mohamed Hussein Zimbwe?
Labda kama huyo ni mtu mwenye ile chuki binafsi.
Kama uwe hujui mpira na hujui nilichokuwa nakiongea. Unajua kuna sehemu wanasema sometime ng'ombe itabidi ili aende mbele itabidi aende na viboko. Ile kauli ambayo nilitoa ilikuwa ni kiboko. Ile kauli mpaka viongozi wa Simba anaibuka walikotoka, anakuambia hilo unaonaje? Hilo mbona kama neno kali sana? Nikamwambia hilo neno kali nimelitoa ni kwa sababu Yanga walishawahi kufanya ujinga kama huu. Sawa? Sasa Simba kama kaja kufanya ujinga aliofanya Yanga, maana yake anafanya upuzi, upumbavu. Si ndio? Kwa hiyo cha kwanza watu waende wakampongeze Mohamed Hussein Tshabalala. Yaani ule ndo match, ndo man of the event ambaye kaweza kufanya kila kitu ambacho kimefanyika pale. Kwa hiyo mwisho wa siku sasa hata kirudi uwanjani Wanarudi Tanzania. Watu wampelekee hata zawadi. Mashabiki wa Simba wampelekee zawadi Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe. Yaani licha ya kwamba mashabiki wote, wachezaji wote wanahitaji kupewa zawadi, lakini Mohamed Hussein Tshabalala au Zimbwe anastahili kupewa zawadi na mashabiki wa Simba special kabisa, kama captain ambaye kaonyesha mchango wa timu hiyo kwenda hatua ya fainali.
Sawa. Simba Sports anakwenda kukutana na mpinzani mgumu ambaye ni RS Berkane. Maono yako ulivyomtazama Berkane katika mashindano ya wakati anaanza mpaka hatua hiyo aliyofikia, Simba kombe litabaki Tanzania?
Kinachobakia ni ukubwa wa Simba na jina la Simba.
Lakini kwenye uwezo wa current
Unapozungumzia Berkane tunazungumzia, ukiangalia Simba walisumbuliwa na Constantine. Sawa. Wale Constantine kwanza wamepasuka. Yaani sio goli nne, kupasuka goli nne na Berkane sio kitu kidogo, lakini mpira ni dakika 90, yote inawezekana.
goli 4
Naamini Simba sawa, hata kama atatolewa, hatatolewa kinyonge. Naamini kwa sababu wameingia fainali. Unajua michezo ya fainali inachezwa katika, unaweza kusema kwenye akili zaidi. Umeelewa? Simba nao watatumia akili, afu nguvu inakuja kuongeza baadhi ya vitu. Mimi naamini game ya dhidi ya Berkane, sawa, ni moja kati ya game ambayo inawezekana tukaiona Simba ya kitofauti sana. Bwana, unaliona kombe liko pale, alafu una mbwela mbwela, haiwezekani, haiwezekani.
liko Tanzania kombe.
Hata ukimpandisha Chasambi, ukimweka hata Sinani, atatumia jasho zote, atapambana.
Atapambana.
Historia ambayo wameweka Simba sasa hivi ya kuingia nusu fainali. Sawa, wamejibu hoja za Yanga. Bado hatua ya kwenda kuchukua kombe. Sasa kombe unachukua kwa Berkane. Ukichukua kwa Berkane maana yake kwanza unautengeneza ufalme. Berkane ashaye kuchukua hivi vitu, yaani sio wageni.
Na kashaingia sijui kama mara 4 mara 5 hivi.
Kwa kazi ni Simba wao kwenda kuonyesha kwamba tunaweza kufanya kitu na inawezekana, na inawezekana.
Bwana, mimi nimemaliza. Una chochote cha kumalizia Lugano tuondoke?
Cha kumalizia, mashabiki wa Simba waende watengeneze zawadi maalum kwa captain. Yaani hilo unasema kwa captain.
Captain.
Captain anaitwa Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe. Weka majina manne hayo, sawa? Alafu wampelekee zawadi. Simba walikuwa wanaenda kutolewa kwa sababu ukiangalia ile offside kama angekaa kimya ilikuwa vile tight, yani refa alikuwa na kitu wale, yani Zimbwe kafanya kazi kubwa, kazi kubwa.
Kwa very tight yenyewe.
Mimi nikawa nachukua kipande na kipande cha Zimbwe hivi, amemsimamia refa hivi. Baba yule anastahili pongezi, uongozi wa Simba special tu, kwa sababu hiyo itasaidia. Yani kama captain kafanya kazi yake, maana yake beba timu. Hata mtu mwingine akija kuwa captain ajue kwamba bwana, viongozi huwa wanajali kama alivyofanya mtu fulani, na hii iwe somo. Somo alilolitoa Zimbwe liwe ni somo kwa vilabu kama Yanga, Azam, timu zote ambazo zitashiriki mashindano ya kimataifa. Unaposikia kuna VAR itumie, yani chochote unachokihisi, hata kama mpira kama kumgusa vizuri sijui, hebu mwambie akaangalie, kwa sababu akiangalia ile engo ambayo itaweza kuangaliwa na refa, uweze ukashangaa akaangalia kwenye engo anaonekana umemgusa, kumbe hajamgusa.
Itumie. Kajaribu kaangalie.
Ile faulo ambayo wa Simba alikuwa anahitaji ya nani?
Bulele.
Ya Kibu Denis. Ule mkono umemgusa, lakini wanaambiwa haina shida, mpira uendelee hize tu, yani kama kajiangusha kweli.
Hizo hiyo.
Lakini mwisho wa siku lazima Simba wampeleke zawadi kwa Tshabalala. Ana kila sababu ya kupewa zawadi.
Shukrani sana Lugano.
Asante.